Issue nyingine ambayo tunayo EP ya Juma Jux, A Day to Remember. Ameiachia rasmi, ina ngoma 7. Ngoma 7. Katika ngoma 7, I think ngoma 3 zimetoka. God Sign ambayo iko na Fino,
Lo, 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 lo. Ayomitide, this is God design. Forever you be mine.
Si Mimi ambaye ilitokaga kipindi cha harusi anafanyia Tanzania ndoa.
Nitazunguka dunia nitangaze sifa zako, uzuri wako.
Nyingine ni X wa nane yuko na The Voice.
Huku na huku kwenye vibe wapi? Likipigwa ili goma tunaenda wapi?
Katika kitu ambacho Juma Jux atajivunia ni hii EP. Mwanzoni wakati anafanya kazi na Diamond, kwa sababu mimi naamini mtu aliyomweka kwenye ramani Juma Jux ni Diamond. Yaani hiyo wala tusipinge. Mwanzoni nilikuwa naamini Diamond collab zake ndio zimempa nguvu. Bro, ukisikiliza EP ya Juma, A Day to Remember, utaamini mwamba ana talent. Na kumbe wasanii wetu wanaweza. Esukizi umeweza. Wimbo wa You Man, bro. Hey. Tuna uwezo wa kutengeneza sound na of course hii ni EP ambayo imemix Bongo Flava na Afrobeat kwa sababu Juma ameshajua soko lake liko wapi. Na unaona katika nyimbo ameingiza ngiza ladha fulani za Kinigeria Nigeria, nyimbo zote karibia zote, kwa sababu anajua sasa hivi soko lake ni Western Africa. Simple. This EP ina kila sifa, wala tusitake kusifu, tusitake kufanya nini, kila sifa bro. Uandishi wa Juma, nimependa lyrics za Juma. Kila wimbo Juma ka change. Wimbo wa You, my favorite. Wimbo wa Celebration. Yo man, this is dope bro. Yaani natakiwa tu set standard kwenye level ya muziki. Hicho ni kitu ambacho mimi huwaga nakizungumza sana. Set standard kwenye level ya muziki, quality. Esukizi umepiga beat sana humu. Forex umeua sana kwenye wimbo wa Ololo. Yaani unaweza ukaamini hawa sio maproducer wa Kitanzania, ndio maproducer ambao wanatengenezaga hii nyimbo ambazo tunaziona siku zote. Kwanza wao wamejua kabisa hii ni international EP. Esukiz, Forex na wote waliotengeneza hii EP wanajua kabisa lazima watengeneze quality. Juma mwenyewe kajua kabisa hapa lazima niandike, kwa sababu hii EP sio tu itaangaliwa Tanzania, ni international. Nimependa umeamua kutumia picha wewe ya mpenzi wako kutumia kama cover, kwa sababu ndio biashara. I like that. Priscilla ni star, Juma ni star. Umetumia picha ya wewe na Priscilla ya harusi kwa sababu ndio content. Umeuza vizuri sana my brother. Yaani ukisikiliza wimbo, niambie wimbo gani mbaya. Anzia kwenye Singeli. Njoo kwenye God Design. Njoo kwenye Si Mimi. Njoo kwenye hizi nyimbo ya You, Ololo, Maisha Ila, Celebration. Niambie wimbo gani mbovu. So sisi tuna uwezo, of course, sio lazima Bongo Flava. Nimependa umemix Bongo Flava and Afrobeat kwa sababu Juma ameshajua soko lako ni Western Africa, Nigeria sana. Na hata ukiangalia kwenye EP, comment nyingi zinatoka za Nigeria, si watu gani? Ukiangalia tu kwenye comment. Kera my brother. Nimependa sana EP, haina makolabo mengi ya kuchosha. Kolabo mbili tu. Mbili tu. God Design na Fino, which is ngoma imefanya vizuri. Ya pili, X19 ukiwa na D Voice. Wow. EP ni kali kiukweli. Na EP hii inahitaji promo, na promo itafanywa kwa sababu kuna event ya Juma inafanyika tarehe 28. Hiyo ndio target ya Juma. Nyimbo hizi lazima zichezwe sana. Lazima zisikilizwe sana. This is your time bro. Ingawa mimi nilitamani nione hata kolabo nyingine na Nigeria. Soko la Nigeria tunalihitaji. Yaani sisi nazungumza hiki, sisi Tanzania tunalihitaji soko la Nigeria sana. Nimeona ukisoma kwenye comment watu wengi wanamwambia Juma Jux sasa ana deserve kwenda kufanya show O2 Arena wa Nigeria. Yaani ukitaka kuiwini soko la muziki Afrika ni hapo Nigeria. Tutaliwini vipi? Lazima sasa sehemu kama hizi ndizo kupata fursa. Sehemu kama hizi, kama Juma Jux yuko kwenye mahusiano na Priscilla, hii ndio fursa kwake ya kuwini soko la Nigeria. Na mpaka sasa hivi ameliwini. Nimeona mpaka Singeli Nigeria sasa hivi wanacheza Singeli.
Muziki wa Nigeria umekaa kibaya sana, hawawezi kusapoti muziki mwingine nje ya Nigeria, wale ndio walivyo. Lakini kama wamekubless hivi, lazima utumie fursa pia ya wewe kujitangaza. Nimependa sana, kuna Afrobeat, kuna Bongo Flava, kuna Singeli. Ushanielewa? So tayari ukija kwenye upande wa Singeli, kama tunataka tutumie Singeli kama sound ya Tanzania, tayari tumeuza. Tuna win soko la Nigeria, tuna win soko la East Africa na tuna win soko la Tanzania. Wakati tukio lako linaendelea kutrend, watu wanaendelea kukusearch kuhusu muziki wako. Unauza kwenye muziki, lakini pia unaendelea kutengeneza fan base na kukuza brand yako. Ndio inavyotakiwa. So mtu akimtafuta Jux atasearch nyimbo zake ambazo akazitoa. Na ndio maana mimi kila nikiwaambiaga Juma Jux ni international artist sasa hivi. Juma Jux ni namba 2 East Tanzania. Sofia Nzau milioni 9, Diamond Platinumz milioni 1.5. Juma Jux 886,000. Bien kutoka Kenya, Bien ana 803,000. Harmonize ana 500,000. Rayvanny 400,000. Na ukiangalia hata kwenye nyimbo zake za Juma Jux, angalia namba anavyotengeneza. God Zena milioni 2 sasa hivi. Ololufe milioni 3, Enjoy milioni 10. Spotify. Juma Jux kaachia EP ana monthly listen na 800,000. Niambie kama hajafika milioni 1. Sema mwenyewe kama tunampa 1 month ana 1 million. Ndio msanii wa pili baada ya Diamond. Ukija East Africa, Juma Jux ni msanii wa 4. Afrika Mashariki, Spotify, mtandao mgumu, platform ngumu. Sofia Nzau milioni 9. Mwanadada sio, yani huyu mganga wake huyu. Milioni 9 anatoka Kenya pale. Namba 2 Diamond 1.5 million Spotify monthly listen. Namba 3 Idi Azizi 1.1 million. Namba 4 Jux 866,000. Alafu ndo anafuatiwa na Bien 803,000. Shawachapa. Numbers Juma anakuwa kwa spidi. YouTube huko anatengeneza numbers, Spotify anatengeneza numbers. Bro, mwamba yuko on fire. Yaani ukisikia, yani tulikuwa tunazungumza miezi miwili mitatu iliyopita, Juma Jux alikuwa hayupo hata top 5 ya Tanzania. Miezi mitano baadaye Juma Jux ana 866,000. 866,000. Tanzania msanii namba 2, East Africa msanii namba 4. Sofia Nzau, Diamond, Idi Aziz, Juma Jux. Hebu niambie wewe, unaona nini? Kaitoa EP hapa. Wewe niambie baada ya miezi miwili mitatu Juma Jux yuko wapi? Tuzungumze ukweli. Tuongee ukweli, tuache kuongea baadhi. Juma Jux ni mkubwa nje ya Tanzania sasa hivi. Ushanielewa? So mimi nikizungumza Juma Jux, he is international artist. Mtu mnakuja mna crash sana. Juma Jux sisi tunamu underrate Tanzania. Juma Jux kawapita wasanii wengi Tanzania, quality ya muziki, kutengeneza numbers, kutrend nje, even hata kutengeneza pesa. Kawapita wasanii wengi. Na sisi wa Tanzania hatupendi kufuatilia platform ya Spotify. Maana yake ni kwamba hawa wanaomsikiliza Juma Jux ni watu wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama unatoka nje ya mipaka ya Tanzania, maana yake ni kwamba hata kutengeneza pesa, unatengeneza pesa ndefu kwa sababu unasikilizwa na watu wa nje. Juma ndani afanye vizuri, international ndio msanii anayefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi mpaka anaanza sasa hivi namba 2, 1.5 Diamond Tanzania, yeye ni 800,000. Maana yake ni kwamba Juma Jux anampa miezi miwili au mitatu kaachia EP, anafika milioni 1, anamfika Idi Aziz kutoka Kenya. Bien hamfiki Juma kwa namba Spotify. Ameshampita Bien kwa kila kitu. Kwa mfano wimbo wenye numbers nyingi wa Bien ni My Baby ambao una milioni 11, ambao una miaka hii miwili. Juma Jux wimbo wake wa Enjoy akiwa na Diamond una milioni 10, una mwaka huu. Akifikisha miaka miwili kampita hajampita. Ndio Spotify wimbo wenye numbers nyingi. Kampita kwenye monthly listener, maana yake kampita mpaka kwenye numbers streams. Huyo msanii tunamchukulia poa? Tuongee tu uhalisia, tunamchukulia poa mshikaji? Tusimuandareti. Tumpe heshima yake. Hizi numbers kuzitengeneza sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Vuta picha mpaka leo Diamond ana milioni 1.1. Juma Jux ana 800,000. Vuta picha hiyo. Miezi mitano iliyopita Juma Jux hakuwepo top 5 Tanzania.
East Africa Juma Jux hakuwepo top 10. Yaani katika wasanii 10 top 10 wa Spotify Afrika Mashariki Juma Jux hakuwepo. Leo hii namba 4. It's easy bro. Ni rahisi. Wanao stream na kumtafuta Juma Jux Spotify ni wanaotoka Western Africa. Si Tanzania, sio watu wa Spotify. Wanaotoka West Africa ndio wanamsearch Spotify. Ukisearchiwa na watu ambao, ukisikilizwa na watu wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania, maana yake unaingiza hata pesa nyingi, unatengeneza pesa zaidi. Ushanielewa? So maana yake ni kwamba Juma Jux ni tishio sasa hivi kwa wasanii wengi Tanzania. Wamwangalie kwa jicho la nne, sio jicho la tatu wala pili, la nne, jicho la nne. Juma Jux sasa hivi ni tishio Tanzania. Hawa sasa hivi kina Harmonize hawafiki Spotify. Huko iTunes ndio usiseme, Apple Music ndio usiseme. Haya, kuna nini tena? Kuna nini? iTunes, Apple Music, Juma kawagaragaza wasanii wengi. Spotify kawagaragaza. Kuna nini tena? Big shout out sana my brother. Nimependa sana EP yako, umeitengeneza classic, umejua huu muziki sasa hivi ni international na umeplay, umetengeneza quality ya kimataifa. Hakuna ubishi. Maproducer waliokaa kwenye hii EP wametisha kwa sababu pia wao wanataka kujitangaza. You Estukizo umeua. Celebration imekuwa kali pia. Kwa sababu wao pia wanajua wanataka kujitangaza. Juma Jux, he is an international artist. Simple. He is an international artist. So wao pia wameplay part yao wakijua hii EP inaenda mbali, lazima tuwekeze muda wetu na akili yetu. Na ndio maana wametengeneza EP kali. Juma Jux umetisha kwenye lyrics, zinaeleweka. Hata mtu anaosikiliza mapenzi, unazungumzia mapenzi, unamsifia mwanamke wako wherever. Ila ni ujumbe ambao umenyoka, unaeleweka nini unachoimba. Big shout out sana my brother. Mimi nitazungumza mengi sana kuhusu Juma Jux, lakini itoshe kusema kwamba Juma Jux official msanii wa kimataifa. Official msanii wa kimataifa. Ili uwe international artist lazima utoe ngoma ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania. International artist ni yule ambaye anavuka mipaka ya taifa lake. Juma Jux kavuka mipaka ya Tanzania, hajavuka mipaka ya Tanzania. Watu wakiambiwa international artist wanahisi Marekani na Uingereza, Ufaransa. International artist ni kuvuka mipaka ya taifa lako. Hata ukisikilizwa Burundi na Rwanda umeenda international. Ukisikilizwa Kenya international. Mind you, Juma Jux anasikilizwa Western Africa. International, so international. Ukiambiwa Juma ni an international artist, wewe unabisha. Kavuka mipaka ya Tanzania. Ubishi na roho yako mbaya na chuki ndio vinawatesa vijana wengi wa Tanzania, kwa sababu wameshakaririshwa watu fulani. That's the bias. Hiyo ni kitu kibaya sana. Tusapoti wasanii wote ambao wana deserve kusapotiwa. Mimi mnapenda vitu hivi. Yaani hapa ndio mwake mwake. Mwake mwake, hapa ndio penyewe. Sisi lazima tusapoti vya kwetu. Big shout out sana my brother, tutakusupport.